Bwana Miraji anasema kwamba Benchika ni kocha wa daraja la juu barani Afrika na ameenda mbali kuomba uongozi umpe mahitaji. Mahitaji kimaana kama dirisha dogo kocha mahitaji usajili, basi ni vyema apewe hizo rasilimali ili mwisho wa siku watu wamhukumu kwa sababu za uwanjani na sio sababu za nje ya uwanja. Mimi ni Isike Fred, niko na mwanangu Kisingo Grafa kutoka Lokoma TV. Kuna jambo nataka uniambie. Ni maeneo gani Benchika aanze nayo kurekebisha kwenye kikosi cha Simba kwa sasa?
Utimamu wa kimwili, yani amwambie kocha wake wa viungo, wachezaji kwanza wawe chuma kwanza. Kwanza mimi nataka anze hapo, Mili kae sawa, pumzi.
Mili kae sawa.
Tumeona juzi hapo timu ilikuwa inagawanyika, mchezaji akienda arudi, unaona kabisa upepo hawana katika sehemu. Kwanza mimi kwanza nataka cha kwanza kwanza wawe fiti, alafu narudi kwenye kauli yake, si ndio? Nitawacheki wachezaji wote, alafu nitawaambia uongozi, hawa nisubiri, hawa tunaondoka nao, sijui unanielewa? Kwa
Kwa hiyo mpo tayari wana Simba?
hivyo kwanza unanielewa?
Mimi nishakuelewa. Nafikiria nyi baadaye
Mimi nataka apewe mahitaji yake yote,
ili uje umhukumu baadaye kwa numbers.
yaani ili baadaye tuje kumhukumu kwa namba. Kama Benchika, wewe ulikuwa una kila kitu, ulikuwa una kila kitu,
Na kila kitu. Sasa majina makubwa akisema
haukuingiliwa na kitu chochote.
majina makubwa kidogo haya mimi siwezi kwenda nayo. Wachezaji pendwa.
Si ndio kitu alichokiongea juzi?
Maana
Anakwambia mchezaji mkubwa kwake kazi, jina lichezi.
kwa hiyo yale mambo kama Robertinho ingia kwenye mfumo wa Chama, sio Chama ingia kwenye mfumo wa Robertinho, mtamgeukia huyu.
Alafu mimi nikwambia kitu kimoja Isike, hiyo nakupa.
Nipe.
Nakupa.
Nipe.
Mchezaji mkubwa anatakiwa aondoke kwenye timu akiwa na utamu wake.
Ngoja nataka nipige ramli ta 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 ta.
David Beckham aliondoka Manchester akiwa kwenye kiwango bora.
Kabisa.
Karim Benzema anaondoka Real Madrid juzi.
Wa moto.
Lionel Messi anaondoka Barcelona.
Wa moto. Wa moto. Gaucho.
Cristiano Ronaldo, Gaucho, Boban, Claudio Makelele.
Wa moto. Wa moto. Wa moto. Wa moto.
Sio unanielewa? Sasa inakuwaje babu?
Maye Kala Mayele.
Fiston Kala.
Kwa hiyo tafasiri kwamba ni vyema mimi nishasema Cuba.
Kwanza unaelewa?
Kwa
Faisal Salum Toto. Faisal Salum Toto.
kodi kali hiyo. Kodi ngumu.
Faisal Salum Toto.
Hiyo kodi ngumu. Kwa inabidi aingie toke mtu pale
Yani iko kitu ambacho ndo duniani kote kinatakiwa hivyo. Mchezaji mkubwa anatakiwa aondoke kwenye klabu kubwa akiwa wa moto.
akiwa wa moto. Kwa mfano kama Chama alivyokuwa star, inabidi sasa ndo aipishe timu akiwa jina lake linabaki kuimbwa. Okwi ameimbwa sana. Si ndio? Kwa hiyo tafsiri kwamba kama Simba saizi kama Benchika akisema bwana huyu bwana Chama Aishi Manula bwana mimi kidogo wanipishe. Nyinyi mtakuwa rahisi kusikia huo wimbo unaimbwa kwenye masikio yenu, ni kama Chama aende Yanga, Chama aende Yanga, Chama aende Yanga, Moses Phiri aende Yanga, Miquissone aende Yanga.
Sasa wewe Isike, sikiliza basi. Nisikilize kwanza Isike. Nisikilize basi. Isike, nisikilize sasa. Sasa wewe kama uhitaji kwa kitu, si ndio? Basi wewe usipende basi pale timu inapopata matokeo mabovu pale, si ndio? Kutoka nje kupiga piga kelele ambazo hazina maana. Sio unanielewa? Kwanza utakuwa umeshindwa kwanza kuheshimu taaluma ya mtu.
Moja hilo ambako mlishafanya kwa Robertinho, si ndio?
Alafu pili vile vile huko kwa Robertinho kwanza subiri kwanza, usitaki kunichanganya Isike.
Tunajifunza kwa historia.
Tutarudi huko kwa Robertinho. Kwanza utakuwa umeshindwa taaluma ya mtu, ya kocha.
Umeshindwa kuheshimu talanta, heshima talanta ya mtu.
Pili vile vile kumbe una wachezaji wako.
Haya mambo mnalalamikia sasa hivi.
Kumbe una wachezaji wako utakiwa waondoke Simba.
Kweli viongozi watakubali kuondoka Chama? Mimi ndo manangu, sisemi mashabiki, manangu naona huko.
Mimi sijakwambia kama bwana Benchika eta muondoe Chama. Benchika kashakwambia hana star kwenye timu yake.
Star. Hana star kwenye timu yake. Star ni yule anafanya bora. Yaani kama Kibu Denis anakimbia sana ndo star wangu huyo.
Sijui unanielewa? Yaani manake yule mtu ambaye
Anajitolea.
anatekeleza majukumu ya Benchika.
Ndo star.
Umeona, huyo ndo star wake yeye. Sijui unanielewa? Tunacheza mfumo huyu, unaingia kwenye mfumo, fanya hiki, unafanya kwa asilimia fulani. Huyo ndo star wake yeye. Sijui unanielewa? Kwa hiyo manake yeye anavyokuja pale hakuna star, wote ni mastar, wote mnaanza upya.
Mnaanza upya.
Sasa pale kama bwana Kaze, umeona, kama bwana Dula ulikaa benchi, si ndio?
Chilunda.
Kama Moses Phiri ulikopo unaingia kwa kusuasua, Chilunda, si ndio?
Haya, pigania mazoezi.
Sasa pale ndio sehemu ya kumuonesha Benchika kama mimi huku sio sehemu yangu.
Ndio Nianze pale.
Mimi sehemu yangu pale, na wale ambao walikuwa first 11 ndio wanatakiwa muoneshe Benchikha. Sisi kuanza first 11 sio bahati mbaya.
Hatukupendelewa.
Sijui unanielewa? Iko ndio kitu sisi tunachokihitaji. Na mimi kitu kikubwa sana ninachokihitaji. Mimi sasa hivi kwanza nalitamani dirisha dogo kuliko hata kubwa.
Nakumbuka ulinisifia sana kuhusu Miquissone. Miquissone atafunga goli Disemba, kiwango chake utakiona. Nilikaa hapa ukaniambia mambo mengi sana. Nikameza tu mate nikasema bwana wakubwa wakosei wanapotoka.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Mimi Miquissone mpaka sasa hivi bado namtabiria makubwa. Tena kwa hasa Benchikha. Kwa hasa Benchikha, mimi bado nipo upande wa Miquissone. Bado nipo upande wa Miquissone. Sababu Miquissone ukiangalia hata mechi alizoingia Miquissone, angalia kitu anachoenda kukifanya.
Ana assist 3 yule.
Ana namba fulani hivi.
Na anacheza dakika chache.
Lakini na hapo anacheza dakika chache na bado anajitafuta. Sasa hivi si wanaanza upya wote? Si ndio?
Ligi inaanza.
Hakuna kutumia na message au kupiga na simu, mara moja aanze. Mimi nakwambia Isike, Miquissone anaingia kwenye kikosi cha Benchikha. Anaingia. Hii save hii.
Anamtoa nani?
Utajua hapo kwani pale kuna ana first 11 yake?
Ana.
Sasa sikakwambia ataonyesha kitu ndo anaanza.
Lakini
Au hujamsikia juzi? Si mlikuwa hapo nyinyi wenyewe?
naona unakiona kitu kwa Miquissone.
Tena wewe mwenyewe si uliuliza swali wewe?
Kabisa na Miraji ndo anamaliza kabisa. Kwa hiyo unamuona Miki ndani.
Wewe mwenyewe si uliuliza swali juzi sasa.
Vizuri kabisa. Miquissone ndani unamuona.
Katika kikosi cha Benchikha, Miquissone mimi namuona ndani.
Onana unamuona ndani.
Sawa, kwa sababu gani? Si mtu ambaye atamuonesha kitu ataanza. Sasa kwa nini unaona wewe umkatae?
Nimekuza na Miki na kwa naona unaona kitu ndani, unamuona ana kitu.
Akimuonesha bwana Benchikha, utamwona Onana. Kwani mimi nakutolea mfano mdogo? Mimi nakutolea mfano mdogo kwa sababu huyo Onana huyu kawa yani kawa na damu ya kunguni sana. Mimi nakutolea mfano mdogo tu. Mfano mdogo tu bwana Isike ndugu yangu. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa anatukera wana Simba kama Kibu Dennis.
Kweli. Hiyo nakumbuka.
Mimi mwenyewe nishampigia sana kelele Kibu Dennis. Haki lillahi, mimi mwenyewe nishaongea sana kuhusu Kibu. Lakini Kibu alikaa kimya huku yeye alikuwa anajitafuta. Kwa sababu kipindi alikuwa anachotuuzi kilikuwa kinaonekana. Mpira si mchezo wa wazi.
Kabisa.
Kweli alikuwa anazingua, kwani alikuwa zingui?
Alikuwa anazingua.
Haya, kajitafuta, kajitafuta, maelezo ya walimu tofauti tofauti. Kibu sasa hivi unamuonaje?
Sawa timu.
Si national team, si Simba.
Anawasha.
Bora angekuwa Simba tungesema sana mpaka national team. Kibu unamuona. Sijui unanielewa?
Kweli.
Sisi tunataka wachezaji kama wale. Kibu kweli alikuwa anazingua, lakini alikuwa anajua kabisa kweli mimi nawauza wana Simba, lakini subiri nijitafute. Kibu kaja Robertinho kajitafuta kabadilika. Kibu national team anakiwasha, Simba anakiwasha. Kwa hiyo hata huyo Onana, si ndio? Unaweza kukuta kipindi cha Robertinho, umeona hakutupa kitu. Ngoja kushangaa kwenye Benchikha tukasema
Akawasha. Yamekuwa haya.
bwana Onana Sijui unanielewa?
Akampeleka mtu kwenye mbao. Bwana Onana ndo huyu kama Neymar.
Kwa hiyo kila kocha na matumizi yake kwa mchezaji wake.
Kweli.
Sijui unanielewa?
Hapo ongea uzuri.
Kila kocha na matumizi yake kwa wachezaji. Anajua kabisa Galo Sibale alikuwa namba 3 mpaka akaenda winga.
Tottenham Hotspur hiyo.
Sijui unanielewa?
Inter anatapika hiyo, anapiga hat-trick, anatokea mbavuni, anapita kama umeme.
Sijui unanielewa? Na katika hizo sehemu zote winga ndo kaenda kucheza akiwa na matuzo kibao. Kaenda kufanya mambo makubwa. Lakini alikuwa fullback ya pembeni.
Michael hata msahau yule.
Sijui unanielewa? Haya, ukimwangalia Kolo Toure. Kolo Toure alikuwa striker.
Alikuwa striker.
Lakini namba imeenda kumtangaza namba 4 na 5 yake.
Kitasa chake kizuri pale.
Sijui unanielewa? Hivyo vitu vya kawaida bwana Isike.
Mnyama.
Kwa hiyo hata huyo Onana unaweza kuja kushangaa Benchikha akaingia kwenye mfumo wake akatupa kitu kikubwa ambacho sisi tunakihitaji wana Simba.
Akawa star. Watu we.
Kwa hiyo mimi kitu kikubwa bwana Isike nachopigia kelele, nahitaji Benchikha apewe uhuru na mahitaji yake, uhuru na mahitaji yake.
Pewe mahitaji yake. Asitumie message.
Asitumie message mara moja ingie. Sijui wewe ingie mfumo wa mara moja.
Hamna hiyo mambo.
Hiyo hapo tuache.
Hivi jana tulikuwa maeneo ya Dar es Salaam katikati kwenda kumpokea Tabulele jana.
Ndio.
Bwana Tabulele kapokewa na shangwe kwenda hadi kwa Harmonize. Jana waandishi yani hatujalala waandishi, sasa tukwambia ukweli tu ndio huo.
Ndio. Ndio, kazi kazi, kazi kazi.
Kazi kazi.
Ndio.
Na kizuri ambacho nilikuwa nakitaka uniambie, tarehe 2 tunakwenda kumshuhudia mwananchi anakipiga Dar es Salaam na nambari 1 barani Afrika National Rally, mabingwa watetezi.
Ndio. Ndio, safi sana.
Alafu mnyama atakuwa kwa makirikiri Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ndio.
Watu wanasema kwamba Yanga kama hachukui tahadhari sahihi kwenye mchezo wa Jumamosi, wako bize na Tabulele, Wako busy sijui na hichi.
Ndio.
Ni kama wanaiona national team ya kawaida hivi.
Ndio. Unajua bwana Isike hii bwana, vitu vingine mimi vinaniacha hoi sana.
Yaani kama wanachukulia utaua Bakadei, wameenda Zanzibar, misuli saluni,
Yaani mimi vinaniacha hoi sana. Hivyo mimi nikuulize, subiri kuuliza kitu kimoja. Subiri kuuliza kitu kimoja. Kwani wanahangaika na tabu ile ile ni wakina nani? Kwa pale Yanga.
Watu wa habari pale, viongozi.
Eh? Wa habari. Kazi yao ni nini?
Hamasa, kufanya ile fan engagement.
Eh? Sasa kama kazi yao hamasa, unataka tufanane kwenye hamasa? Hamasa kila mtu na ubunifu wake. Mtu anamwona nikimleta tabu ile ile ataleta hamasa kitu fulani.
Okay.
Wewe yaani mimi ungeniambiaje?
Kwa ile tabulele ile unyama.
Subiri basi, subiri basi. Nisikilize. Mimi ungeniambia na tabu ile ile anahangaika labda na engineer, anahangaika na Arafati, sijui unanielewa?
Kuna mambo mengi.
Mimi ningekwambia da.
Hii hatari.
Sasa Isike inakuwaje?
Wanaacha majukumu mazito
Lakini Ally Kamwe ndo kazi yake. Kwani Ahmed Ally hangaikage na King Faida?
na kispika juu.
Hangaikage na King Faida.
Na kispika juu anakuwa naye.
Subiri kwanza, hangaikage na King Faida.
Anahangaika naye.
Sasa King Faida si katika stuni zile zile za kuimba.
Tabulele King Faida.
Sasa tabu ile naye si vitu vile vile vya kuimba. Ile ndo kazi yao. Kwenye hamasa kuna ubunifu. Isike utakuja na design hii na huyu atakuja kwa design hii. Kwanza mimi vitu vile ndo ninavyopenda. Yaani ubunifu wa huyu, wa huyu, wa huyu ndio vitu ambavyo kifupi bwana Isike, tusivunje sheria ya nchi.
Na Yanga wavunji.
Yanga wavunji. Tabu ile ile kaja kupiga goma na Harmonize likienda.
Unyama.
Kwanza yeye mwenyewe vile vile tayari anakuwa kashaingiza ugali. Wewe unafikiri kwa level Harmonize na tabu ile ile unafikiri si mbingu na ardhi hiyo? Wewe unafikiri sasa hivi akirudi Kongomani wasanii wangapi watahitaji kupiga collab na tabu ile ile?
Ardhi na mbingu. Sasa hivi Koffi Olomide, Fally Ipupa kupitia Yanga.
Sasa maana yake nchi yake kaipata kupitia wapi? Ndio maisha yapo hivyo, huo ndio ugali. Mungu hujui atakupa muda gani.
Kwa kweli. Sasa mchezo wa Jumamosi.
Sasa ukimwona mtu anazungumzia kuhusu tabu ile ile, unajua yeye ana roho fulani.
Amekunja. Kwa hiyo ukiangalia mchezaji
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.